Wananchi, unajua wananchi wetu wengi wanapenda kuja Sabasaba, lakini Sabasaba ya mwaka huu ni bomba tofauti kabisa. Tuna mabanda ya kimataifa nchi 16. Kwa hiyo nawapongeza TanTrade kwa kazi nzuri mliofanya kukaribisha nchi za nje 16. Nchi hizi zikija hapa, taifa lao na wananchi wao huko walipo na wao natambua kuona kwa wako Tanzania, na wawekezaji wengi watakuja kutokana na maboresho ya maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba.
Kia stage watu wakaweza kuexport zaidi kuliko tunavyoimport. Hizi changamoto nyingine za mifumo, si taratibu nini, nyie ndo mnatakiwa kuangalia tunakwama wapi, kitu gani wafanyabiashara hawapendezwi nacho. Inaonekana kuna urasimu mrefu sana au mwingi kwenye baadhi ya maeneo, na kitu hapa katikati lazima nyie mkifanye. Sisi kama Benki Kuu ndo tumedesign sasa kwamba tutafanya hiyo Export Credit Guarantee Scheme ili tuangalie maeneo ambayo tunaweza tukaongezea mtu akapata aidha kama ni mtaji wa kuongezea, ili akishapata kama ni mashine akasindika, lakini akapata knowledge ya kufanya packaging kusudi biashara ikae vizuri, imiti viwango vya kimataifa, aweze kuingia kwenye soko ashindane.
Kwa hiyo nadhani tunahitajika sana kubadilisha mindset, lakini pia viongozi wetu pia tuendelea kuwaelewesha, kusema na kusema na kusema, naamini mwisho wa siku wataweza kuona umuhimu wa kuwa na maonesho haya ya mara kwa mara. Lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kuandaa nao master plan ya kubadilisha uwanja wetu kutoka.
Sawa sawa.
Watu wenzetu wa TanTrade wametuunga mkono juhudi zetu za ubunifu, na gari hii sasa inatumika hapa viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kubeba viongozi mashuhuri kwa ajili ya kuwazungusha ndani ya viwanja vya Sabasaba.